Okay, leo nataka nikufundishe jinsi ya kubondi weaving nzuri fupi kama hii ambayo unaiona. Kabla kabisa anza kwa kusuka mistari. Mistari isiwe ni mikubwa sana, unaweza kusuka mistari 8, 9, 10, inategemea na size ya nywele ya mteja wako. Alafu ndani uwe na kofia, unaweza kuweka mbili au hata moja, sawa. Weaving nayotumia ni hii hapa, ni kutoka Darling Tanzania, ni bump, ni nzuri, ni moja kati ya weaving ambazo ni fupi, ukibond inakaa vizuri zaidi. Kama ambavyo unaona kwenye weaving yangu, kwenye line pale juu kabisa nimepaka gundi, alafu nitaanzia kugandisha upande wa nyuma. Kwa hiyo nitapima upande wa sikio na sikio, nitapima and then nitakata, nitapaka gundi kama hivi ambavyo unaona. Nikishapaka gundi nitakuja kuiweka katika kofia yangu. Make sure kwamba pembeni una blow dryer. Hii itakusaidia kukausha gundi yako kwa uharaka zaidi. Kwa baada hapo tutatoka juu ya sikio kuelekea sikio jingine, hivyo hivyo kuelekea upande wa mbeleni. Jina langu mimi ni Farida Othman. Una uwezo wa kuendelea kujifunza kupitia madarasa yetu ya WhatsApp, ni bure kabisa, lakini unachotakiwa kufanya, ingia YouTube, tafuta Farida Othman, kisha gusa batani nyekundu iliyoandikwa subscribe. Baada hapo njoo na screenshot kwenye namba ambayo unaona kwenye WhatsApp, tutaendelea kujifunza. Yes, endelea kupata mawili matatu. Upande wa katikati tutaizungusha weaving yetu kabisa hivi, alafu make sure kwamba kofia yote umeifunika. Tunaelewana? Baada hapo tutakwenda kuprune. Either utatumia wembe au utatumia mashine. Wewe utaangalia urahisi wako wewe. Sawa sawa, lakini kama haujui kunyoa basi tumia kiwembe kidogo, itakuwa ni rahisi zaidi, kwa sababu usije ukajikuta umenyoa nywele yote alafu hujapata kile ambacho unakihitaji. Kwa mafunzo ya live tunawakaribisha sana. Chuo chetu kipo Dar es Salaam Tegeta Nyuki, tunafundisha mambo yote ya saluni. Ada kuanzia 300,000 mpaka 600,000. Kwa hiyo karibuni sana. Kwa hiyo nitaprune kote na zile sehemu ambazo nahitaji kutumia mkasi nitatumia mkasi, sehemu za wembe nitatumia wembe, alafu nitakwenda kuichana then nitakuonyesha ile final touch. Mteja wangu ampendeza sana. Hii una uwezo wa kuivua usiku, mchana ukaivaa. Ni wewe tumeona alivyopendeza dada. Mimi niseme asante, naendelea kujifunza nasi. Una swali na chochote niandikie kwenye comment. Wigi nilotumia ni Bump kutoka Darling Tanzania. Kwaherini, bye bye.